Yanga ukweli ni kwamba kwenye ligi yetu kwa sasa hakuna mchezaji mzawa mwenye ubora kama wa Clement Mzize, wala hakuna mchezaji mzawa kwenye ligi yetu ambaye anaweza akawagarantii Yanga msimu ujao akawa na ubora kama wa Mzize. Hakuna huyo mchezaji. Kwa hiyo Yanga kama watamuuza kwa bei kubwa, kama wataenda kusajili mchezaji wa kigeni, basi wana uwezekano wakampata mchezaji ambaye anaweza akaja kuwa mbadala wa Mzize, ambaye hawatofanana na Mzize kila kitu. Kila mmoja anakuwa na ubora wake. Ni nyinyi mnao customize vipi ule ubora wake uwanufaishe kwenye timu Kwa sababu aliwahi kupita mtu kama Tabani Skara Kamusoko.
kabisa.
Mimi ule ukiniuliza nitakwambia the man was better far, yani alikuwa far kuliko wa Khalid Aucho. Lakini alipoondoka Tabani Skara Kamusoko, Yanga amekuja kumpata Aucho. Aucho anao pia yeye ubora ambao Kamusoko alikuwa hana. Lakini Kamusoko naye alikuwa anavyo vingi vizuri ambavyo Aucho hana. Lakini hebu ipige hesabu, imewachukua Yanga miaka mingapi tangu alipoondoka Tabani Skara Kamusoko kuja kupata namba 6 mwingine ambaye ana uwezo wa kuidictate tempo ya mchezo, licha ya kwamba anaonekana anacheza very deep. Kwa hiyo hata kwa Aziz Ki wasipofanya uchaguzi mzuri sokoni, wanaweza kweli wakasafa wasipate mbadala wake. Hata kwa Mzize kama ataondoka, itabidi Yanga wawe makini sana kwenye kuchagua watu sokoni, ili wasije wakamkosa mchezaji mzuri kama ilivyo kwa Mzize kwa sasa. Kwa hiyo mimi Mzize niliwahi kuambia hapa siku moja, ndio mchezaji ghali kwenye ligi yetu kwa washambuliaji. Sasa kwa wachezaji wetu wazawa, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye amemkaribia Mzize kwa ubora msimu huu. Mzize yuko mbali na amewafukuza mpaka wachezaji wengi wa kigeni.
Ndio.
Leo hii unakaa unawaza hivi Aziz Ki bila penalti angekuwa na goli ngapi kwenye ligi? Yaani mfano unamchukua Mzize magoli yake, unamweka na kina Ateba, kina Ua, kina Dube, unamwangalia yule mwanamume Mzize, unaona Mzize msimu huu amekuwa mwamba. Hana penalty. Sio kwamba penalty sio magoli halali, magoli halali, lakini unaangalia magoli aliyofunga Mzize yametokana na efforts zake na timu, lakini hana hata goli moja lilotokana na mpira wa kutenga, kwamba eti ilikaa anapiga yeye penalty. Imepigwa free kick, watu wametema rebound, hiyo sawa. Mechi dhidi ya Fountain Gate. Lakini imekuja kwenye mazingira ya kuhangaika. Clement Mzize msimu huu ameshaini na inawezekana akawa na mchezaji ambaye anauzika bei ghali kweli kweli kwa sasa.